Where are the other cousins? Kwa nini wazungumzi? Kwa nini watii bidii kama wewe?
Mimi nazunguka sana, naweka bidii kwa sababu kwanza mimi nilifanya makosa ya kuambia watu ya mlima wachague Ruto. Lazima niweke bidii nirekebishe hiyo makosa. Unajua hawa kina Kalonzo hawakufanya makosa ya kuleta Ruto, makosa ni yangu. Kwa hivyo mimi ndio niko na jukumu kubwa kwa hiyo timu yetu ya kurekebisha makosa. Huyu Matiang'i alikuwa hataki Ruto, huyu Kalonzo alikuwa hataki Ruto, huyu Wamalwa alikuwa hataki Ruto, huyu Martha Karua hataki Ruto. Mwenye ile makosa mingi Kenya na mtu amekosea wa Kenya na watu ya mlima ni mimi. Kwa hivyo vile niko na makosa kubwa, niko na jukumu kubwa sana kutia bidii usiku na mchana kurekebisha hiyo makosa, kuhakikisha huyu mtu ameenda nyumbani, kwa sababu nisipofanya hivyo nitakuwa mimi si mtu mzuri.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuna.
Mambo ya basi, huyu Kivuti tunaongea hataki Ruto. Huyu deputy party leader wa bus, huyu hapa Meru hataki Ruto. Huyu Kiraitu sijui yako wapi. Saa ingine namuona na bibi yake na Ruto. Saa ingine nasikia anasema hataki Ruto. Sasa wewe mzee Kiraitu, wewe ni mzee, umekuwa hapo miaka mingi, lazima uamue uko wapi, uko kwa nyama ama uko kwa ngozi, kwa sababu pande ni ngapi? Ni mbili, pande ya Kasongo na pande ya jamii. Kiraitu Murungi must decide where is he, because kila wakati namuona kwa Kasongo na bibi yake, na sijamuona na Wameru wengine, naona na bibi. Sasa mimi sijui Kiraitu wako wapi. At least Kivuti alipewa kazi na Kasongo auze ndugu yake JB Muturi, akasema yeye hawezi kwenda kufanya dance juu ya kaburi ya ndugu yake. Na mimi Kivuti na kutolea kofia. Alipewa kiti ya JB Muturi, Lene Kivuti, akasema huwezi umiza ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, unipatie. Unaona? At least Kivuti ni muungwana, nilimheshimu sana kwa sababu yeye si maskini. Akasema yeye anataka kukaa na watu yao na hataki kuumiza ndugu yake. So hata wewe Kathuri, hata kama unataka kuwa waziri, ati Muriithi atolewe, mbona wewe unataka kuchezea dansi juu ya kaburi ya ndugu yako? Kwa nini unataka kiti ya ndugu yako? Huyu Muriithi ni kijana mdogo, wewe unampiga mkiwa na Kiraitu, nyote wawili ndio mnataka hii kiti ya huyu kijana. Huyu ni mtoto mdogo. Wewe Kiraitu ni mzee, ulikuwa waziri, ulikuwa gavana. Wewe Kathuri umekuwa senator. Mbona mna shida pale kwa Ruto mkiendea huyu kijana ya hapa Igembe atolewe kazi mchukue? Si ni ndugu yenu? Why do you fight your own brother? Wameru kwani imekuwa nini? Sasa hii ya Rigathi Gachagua mlichukua mkapiga ndugu yenu mkachukua. Sasa huyu Muriithi unataka kupiga. Itakuwaje sisi watu ya mlima? Ruto anatutumia kumalizana. Ati sasa alitoa Linturi mtoto ya nyumbani akachukua Muriithi. Sasa ati atoe Muriithi aweke Kiraitu ama Kathuri.